Nimetoka nyumbani mimi jamani, nimepambana. Nimekuja tu ili niweze kuja kumpa huyu mwanaume joto asijisikie basi hata yuko mwenyewe. Nimwonyeshe kwamba mimi ni mwanamke, najali na namjali yeye mwenyewe, najali afya ya akili yake. Asije akawa kichaa. Ananifukuza mimi kama takataka jamani, wakati nimeenda pale ofisini kwao kuwaonyesha kwamba jamani, mimi napenda na nampenda mume wangu, najali kile kinachoendelea katika familia yetu. Ananifukuza mimi kama takataka kweli jamani, hivyo sasa. Mangi, mbona unashtuka? Kinachokushtua ni nini? Mimi si mpenzi wako wa kila siku au nioni Mangi? Yaani Mangi, sikiliza nikwambie, ni kutokana na we kuziba mdomo kwa muda mrefu, huongei lolote la maana. Ndio maana mimi nikaenda huko nilikoenda. Usikasirike, ni mambo ya kawaida, ni lazima tutegeshe mingo kote kote. Sasa kama nyinyi wanaume hamweleweki, sisi tufanye nini? Mtu akwambii kama atakuoa, hakwambii chochote, uchumba sugu, nani anataka?
Mansuni, umekuja kunitukana? Umekuja hapa kuja kunitukana? Mansuni, mimi nimeamua kukaa nyumbani kwangu, niache nikae nyumbani kwangu. Umeamua kwenda huko na kwenda kujitangaza kwenye maredio, unatafuta mchumba mwenye pesa. Mimi hizo pesa sina. Nimenyamaza kimya. Umeona nimekupigia simu yangu? Umeona nimekwambia kitu chochote? Ni kwa sababu mimi nimeshamaliza habari na wewe. Nimeweka mikono yangu juu nikasema kwamba sikufahamu tena. Sasa unakuja nyumbani kwangu kuja kufanya nini?
Unifahamu kivipi wakati mimi ni mpenzi wako? Mimi kwenda kujitangaza imaanishi kwamba ndo tuachane. Mimi sijasema kwamba mimi nimekuacha, lakini mimi nimesema natafuta mwanaume ambaye atakayenioa awe na vigezo hivyo ambavyo mimi nimesema. Mangi, sasa tunakaa mpaka lini? Husemi pesa utazipata lini? Usemi utanioa lini? Usemi utanipa nini? Yaani wewe unaniacha tu hivyo? Ah, sasa nitakaa hapo kwa matumaini kiasi gani? Huoni nazeeka?
Unazeeka, unazeeka, unazeeka nini? Eh? Sikiliza nikwambie wewe Mansuni, wewe ndo ambaye hutaki kuolewa na mimi. Ni kwa sababu sina pesa na nimekuelewa. Hata mimi mwenyewe ningekuwa ni mwanamke nisingeolewa na huyo mwanaume ambaye hana pesa, kwa sababu angenilisha nini? Mimi nimekuelewa kama mtu mzima, ndo maana nikasema mimi Mangi sina shida yoyote. Wewe fanya kile unachokiona katika kichwa chako ni sahihi mama. Wewe fanya kile ambacho unaona kinakupa faraja, wachana na maisha yangu.
Kwa hiyo Mangi, unataka kunifukuza? Jamani, mimi sijaondoka katika hili penzi na siwezi kuondoka katika hili penzi kabisa. Mangi, hebu fungua mlango twende ndani bwana, acha utani. Hayo mambo mengine yatajulikana huko baadaye. Kwa sasa najua niko na wewe Mangi, sijapata mtu yoyote wa maana.
Na hutoka umpate mamangu, hutoka umpate, kwa sababu we mwenyewe sio wa maana.
Hivi na wewe kivuruta, unamchekea nani hapa? Unamchekea nani? Na wigi lako kama kamba katani. Unamchekea mimi? Mimi ni rafiki yako ama ni ndugu yako? Najua sana unamtaka Mangi, lakini ngoja nikwambie, uzuri niliokuwa nao ndio Mangi ambao anautaka. Ana hasira tu kidogo sasa hivi na mimi, na ndio maana ameondoka na kuniacha hapa, lakini atarejea. Mangi ni wa kwangu, ni mume wangu, lazizi wangu. Ama kweli wewe una kichaa katika kichwa chako. Hivi unaendaje kwenye TV na kutafuta mwanaume mwingine alafu kuja hapa kwamba unamtaka mwanaume mwingine? Kumbe kuna wanawake ambao hawana akili katika huu mji eh? Kichwa chako kinapitisha hewa eh? Kuna shida katika kichwa chako eh? Au umebeba kichwa kama gudulia la mahindi? Ni nini shida? Hata ningekuwa ni mimi huyo mwanaume, unaona nikiongea na wewe kitu chochote isingewezekana. Sikiliza nikwambie, we shangazi wa Kikorekwe, usinipangie maisha. Mimi na wewe hatufanani maisha. Huyo Mangi angetaka angenioa na angenipa hivyo vitu ninavyovitaka kama angekuwa ananipenda kweli kwa dhati. Umenisikia wewe? Mimi si kwamba eti nakaa na mwanaume alafu naanza kumwogopa hapo, akaya ananizeesha. Tumekaa katika uchumba muda gani? Mbona semi lolote? Mbona tangazi lolote? Alafu unakuja unakaa hapa unanichekea. Wewe mwenyewe unanichekea, unatafuta hata pa kuweza kupumulia, kwa sababu uko mwenyewe jamani, uko mwenyewe, hakuna anayekutaka. Kwa taarifa yako, wacha nikwambie Nyonyo, ni kweli siko na mtu, lakini nikimpata kama Mangi sitomwacha, hutompata katika mikono yako, kwa sababu kwanza mwanaume anajali, mwanaume anatoa vitu adimu, mwanaume Ana kausafiri ambapo kanaweza kutufikisha mahali popote. Mimi sitaki vikubwa kama wewe, nataka vidogo tu. Ni kweli nimezeeka, lakini ngoja nikwambie, huyu shangazi unayemwona hapa, huyu mkoloni unayemwona hapa, anataka mambo madogo tu, na akimnasa ndege wako, wallahi nakuhakikishia hatatoka. Nilijua tu unamtaka Mangi jamani, umpate Mangi hata kwa dawa. Yaani hata kama sitaolewa naye mimi, ataolewa naye mtu ambaye mimi nitamletea Mangi. Hutoka umpate Mangi. Mwangalie kwanza, na hayo mashavu yako yaliyoko kama kunikavu, na unataka umpate Mangi. Hebu nimwangalie huyu msichana kwanza. Nimesimama hapa naongea na kigego, mkoloni mambo leo wewe.
Hiyo ni hatua nzuri sana mpenzi wangu ambayo umefanya. Hatua ya kuweza kukubali kuachana na ile kazi ya baa ni hatua nzuri. Alafu sasa jioni baada ya mimi kumaliza kazi, itabidi tuweze kwenda kuangalia ile frame ili tuangalie kama itakufaa na pale utaweka vitu gani, ni wateja wa namna gani ambao utawatarget katika lile eneo eh? Nataka uwe na furaha, nataka uweze kumiliki vya kwako na sio kuuza baa.
Asante sana Lorenzo, asante kwa kunipendezesha, asante kwa kunifanya hivi nilivyo. Lorenzo, nakuahidi sitokuangusha. Nitafanya kila kinachowezekanika kuweza kuwa mtu bora kwako. Asante sana, umenitoa sehemu ambayo hata siwezi kusema. Nilikuwa nafanya kwa sababu ya shida, lakini umekuja kuniokoa, umekuja kunitengenezea maisha na njia nyingine kabisa, Lorenzo.
Usijali, nisipokutengenezea maisha wewe, nitamtengenezea nani mwingine? Wewe ndo mtu ambaye umeambatana na moyo wangu. Nakupenda sana Nana, na wewe unalijua hilo, na niko tayari kuweza kufanya chochote ama kupambana vyovyote vile, ili mradi tu niweze kuwa na wewe siku zote, tuweze kuwa na furaha, tuweze kushirikiana katika kila kitu. Nana, wewe ni mwanamke sahihi kabisa katika maisha yangu, na najua mimi na wewe tutafika mbali.
Na wewe ni mwanamume sahihi katika maisha yangu. Unanipa faraja, unanipa nguvu, unanifanya niweze kujisikia mimi ni wa thamani kuliko kitu kingine chochote. Unanifanya niweze kujisikia kama mwanamke ambaye nilidhani kwamba tayari nimeshaupoteza wanawake wangu. Unanifanya niweze kutamani tena kuweza kuishi kwenye haya mapenzi kwa muda mrefu ambao niliyaona kama shubiri hapo awali. Nakushukuru Lorenzo.
Hivi nikuulize, huyu mwanamama huku nyumbani yuko wapi? Maanake nakutana na sampuli mpya, na wewe ni nani? Hmm? Umekuja kufanya nini katika nyumba yangu? Maanake usije ukaja tu huku huku unavizia vizia, kumbe unavizia mahindi. Huku mahindi hayapo. Unanisikia vizuri? Mahindi yamekwisha. Kama ndio kitu ambacho unachokiangalia angalia hapa, mimi nikwambie, huku ni kama salamu jogoo, yaani ni salamu jogoo unapita.
Ah, yaani baba mlevi, jinsi ulivyokuja jana mlevi, badala unishukuru mimi nilikuokota huko nje, ulikuja unakarakara unajipwamiza huko na kule. Mimi nafanya kazi hapa na mama ameniambia kwamba niweze kukaa hapa, niweze kufanya vitu vyote vya hapa nyumbani. Eh, baba mrevi wewe, baba mrevi, punguza hayo mapombe wewe, utakuja kufa. Siku ukianguka huko barabarani na sisi hatujakuona.
Yaani wewe kibaka mzoefu ndio umekuja huku nyumbani kwangu eti unaniita baba mlezi. Mlezi wa nini? Mlezi wa nini? Sikiliza nikwambie wewe mwenye macho kama jongololo, tena hata dakika moja usije ukanishauri ni nini cha kufanya katika nyumba yangu. Umekuja kufanya kazi, kuna kazi gani hapa? Huyo Zuhura sasa hivi hawezi kufanya kazi, ni kwa sababu watoto wake wana pesa, lakini mimi nikimwambia nipatie pesa ya kwanza kwenda mjini hana. Wewe na makoti yako kama unaumwa kifua kikuu, usijaribu hata dakika moja kuniongelesha upuuzi.
Unafikiri mimi natoka hapa naenda wapi? Nimempata mama, nimempata mama, mama wa majeshi, na ananisaidia. He, nilinyanyasika, hakuna mtu alitaka kunisaidia, lakini mama Zuhura ni nani? Akasimama. Na nikwambie tu, mama ana pesa, lakini kwa wewe ulivyo mrevi, hata mimi mwenyewe nisingekupa hata senti 5.
Hata mia iliyowekewa masikio upwiri, hata mia iliyotobolewa katikati nisingekupatia.
Huyu Zuhura badala alete watu wa maana analeta vichaa katika nyumba. Mtu mwenyewe unavaa makoti mpaka mchana. Wewe si mgonjwa wewe? Kija kutufia huku katika hili bangalo tushindwe kula maisha vizuri, tunalia msiba. Wewe mtoto, kaa mbali na mimi.
Baba Murevi, haya makoti unayoyaona haya, ni kweli nilikuwa na utapia mlo kwa sababu ya mwanaume kama wewe aliyekuwa ananitesa, lakini bado kidogo tu nitaweza kutoa makoti na nitupe huko. Kidawa, haya maisha ulichagua mwenyewe. Miaka 2 sio mingi, unaweza kuendelea kufanya usafi na kutumikia watu wako, kwa sababu huko unakolima ni unalima sehemu ya chakula ambacho mnakula nyinyi wenyewe. Nilikuonya Kidawa, nikakwambia dunia ni mbaya, nikakwambia ukijichanganya tu kidogo utapotea katika uso wa dunia. Hukunielewa. Sasa hivi unanilaumu mdogo wangu. Ulitaka mimi nifanyeje? Nije nichukue hiyo miaka 2 na kufanya kukaa hapa mahabusu eh?
Dada, wenzangu wote tuliokamatwa nao wametoka na waliniacha mimi tu hapa. Ina maana mimi ndo nimekosa hiyo pesa kabisa ya kuweza kujitoa hapa. Dada, ina maana mmekataa mimi kuweza kunisaidia kabisa kuweza kutoka hapa. Sio kitu kizuri, sijapenda hata kidogo. Dada, tafadhali naomba uweze kunitoa hapa. Mimi ni binadamu, nateseka. Sikuwahi kuzoea kulima, lakini hapa nalima.
Sasa kama wametoka, mimi nifanyeje? Yawezekana ungewauliza wao wametoka kwa njia gani, lakini mimi Kidawa nakujua vizuri mdogo wangu. Hii sehemu ndo sehemu pekee ambayo inakufaa wewe katika kujifunza, ndo sehemu pekee ambayo umewahi kuiogopa. Hata pale nyumbani hukuwahi hata dakika moja. Kidawa, haya ni maisha ya kawaida. Au watu unaoishi nao huku ndani ni kama wewe, hawana tofauti yoyote kabisa na wewe.
Dada, najua unaniacha hapa kwa sababu ya kiburi changu, lakini dada, mimi nimebadilika, sio yule mtu tena ambaye nitaenda kufanya biashara ya kujiuza. Dada, nimechoka, nimechoka mimi kufanya biashara za ajabu. Natamani hata niuze mapera, maembe ama hata ndizi, lakini sitamani kukaa gerezani. Dada, naomba nitoe, miaka 2 ni mingi, ni mingi dada.
Nipo hapa na kusikiliza Shafii. Una shida gani? Usije ukaniletee tu malalamiko kwamba tayari umeshagombana tena na mama, kwa sababu ugomvi wenu mimi siuelewi unakoelekea na ni nini ambacho mnachokitaka. Tafadhali, nyinyi ni watu wazima, mnaweza kubehave vizuri tu hapa ofisini mkaachana na huo ugomvi. Na wewe Shafii ukaelewa kwamba mamangu sio yule uliyemzoea zamani. Mamangu sio yule ambaye shuga mami wako aliyekuwa anakupatia kila kitu.
Nimekuelewa. Najua kwa wakati wote utamtetea mamako. Najua kwamba Shafii sina mtetezi, lakini sijaja hapa kwa ajili ya mama yako. Nimechoka, akili yangu imejaa na siwezi hata kufikiria vizuri. Tafadhali, nilikuwa naomba unipatie likizo hata ya siku 10 tu, niweze kukaa nyumbani na kutuliza akili, niweze kufikiria mambo muhimu yanayonihusu katika hii kazi.
Likizo ni haki yako, na pole sana kwa hicho kilichokuchosha. Utakwenda kuniandikia katika email, alafu utaandika hizo siku unazotaka kwenda, na kisha mimi nitaipitisha moja kwa moja. Lakini tunachokitaka, utakaporejea performance yako iweze kuwa juu. Endapo ikiendelea na kuwa chini kiasi hiki, maana yake ni kwamba sisi tutakusahau. Tutakusahau.
Nashukuru sana. Mimi naomba niende. Yaliyonichosha ni mengi. Mama yako ananitafutia sababu ya kuweza kunifukuzisha kazi. Sawa, naomba niende hizo siku 10 nikakiweke kichwa changu vizuri kama nilivyoahidi. Nitakapokuja hapa nitakuja kwa mfumo mwingine wa kazi, kwa sababu naona huu ninaoenda nao umenizidi, maji yamezidi unga na siwezi tena. Nimeona katimbwili hapa kakiwa kanaendelea, katimbwili kakiwa kanaendelea kale kama mwanamke jamani, kalikuja hapa kama mwanamke kana miguu kama upekecho wa kupekechea uji, tena uji wa mgonjwa ambaye ameumwa salala.
Alikuwa kanasemaje kale kama mama? Alafu huyu bwana Shafi, mbona kama sasa hivi ana matatizo mengi sana? Yaani hata mwenyewe kupaki gari huko paki inakuwa ni shida. Ni nini? Unamchanganya mtoto, unamchanganya eh?
Alex, umeanza. Badala ya kufanya kazi Alex ambayo unatakiwa ufanye, una kazi ya kukaa na kuanza kutufuatilia eh? Huyo mwanamke mwenye miguu kama upekee cho wa kwako wewe yuko wapi? Alex, sijawahi kukuona hata siku moja, hata mke wako akija hata kwa bahati mbaya, yuko wapi? Tuanze kumwangalia miguu yake, tuanze kuangalia pua zake, tuanze kuangalia sikio lake kama limekaa kama antena ama vipi. Una kazi ya kusema tu watu wewe. Kila mtu umemtolea kasoro, weza kwako uzioni na mashavu yako nguchu zimetumbukia ndani.
Sasa jamani, si mambo yanayoendelea hapo ofisini, tufanyaje sisi? Tu wenye macho tunatazama na wenye masikio tunasikia ha? Sikiliza nikwambia wewe Neli, mimi najua kabisa pale unapokaa hupati pesa nyingi kama mimi. Sema tu wewe tunatofautiana kitu kimoja, mavazi unayoyavaa. Unavaa mavazi mazuri kwa sababu angalau kidogo wewe kamshahara kako kako juu. Mimi navaa haya ma uniform kwa sababu ni polisi, lakini na mimi naona nasikia. Ah, tuachane nayo. Vipi basi kalika ujumbe kangu, utakubali niwe mume wako?
Tuheshimiane Alex, tena tuheshimiane sana sana. Usitake kunivunjia heshima na nikakuvunjia heshima. Umesikia wewe? Watu wasije wakasema mimi nawavunjia heshima vikongwe wazee, sina adabu. Alex, wewe wakuwa na mimi, wewe wakuwa na mimi. Hebu jiangalie kwanza ulivyo, unafanana na mimi? Yaani ni bora katika hii dunia nibaki bendera chuma, mlingoti chuma, sina mtu yoyote kuliko niwe na wewe Alex. Tafuta saizi yako. Naona mama ya Ulaya inatoka jamani, mtu hata kujifunza kupika ajui. Ni msichana mtu mzima ambaye anatarajiwa kuwa na familia yake huko baadaye. Ni kazi ni kiguu na njia, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Hey, jamani, hawa wamama wa baadaye sijui ni wamama wa aina gani, sijui ni nani ambaye anaweza kuhimili vishindo vyao vya wanawake wasiojua kupika. Hebu jitizame wewe, unajua tu kujiremba.
Mama, sasa nitapika muda gani wakati muda wote mimi nakuwepo kazini? Lakini hata nikiwepo nyumbani huwa namsaidia dada kazi mbili tatu. Mbona huwa usemi hilo? Siwezi kukaa huku nyumbani, nimealikwa niweze kwenda dinner date. Mama, siwezi kuacha hiyo dinner date. Na kama ni swala la kupika, mimi nikuhakikishie tu najua kupika. Kama unafikiri kwamba nitarudishwa nyumbani kwa kushindwa kupika, hapana.
Wenye watoto ambao wanaweza kwenda Ulaya, unachezea tu hela za Frenki. Wewe huko Ulaya unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Una kazi gani za muhimu? Kama ni shule ulikuwa kule kwa mwaka mmoja na ulimaliza kama sikosei. Sasa hivi unaenda kwa matembezi. Sisi wengine hatutakiwi kwenda kwa matembezi, ni wewe kijukuu cha mfalme ndio ambaye unatakiwa kwenda kwa matembezi. Dunia ina visa, dunia ina hekaheka, dunia haina huruma.
Yaani mama, kumbe hayo yote yalikuwa na kutoka kwa sababu tu ya kwenda Ulaya. Mama, mimi nitakwenda Ulaya, natumia hela ya baba na nimezungumza na baba amekubali. Sasa sijui wewe kwa nini unanikejeli mama. Kila opportunity ama kwa maana nyingine niseme nafasi ninayoipata nitaitumia vizuri ninavyoweza. Baba yangu yupo ananipatia kila kitu, sasa kwa nini nisitumie?